Nimesoma zamani kuhusu mabadiliko ya funza wa hariri kuwa kipepeo. Funza wa hariri hutotolewa kutoka kwenye yai dogo sana na huanza kula majani ya mpera wa mulberry karibu kila wakati kwa wiki 6 za kwanza za maisha yake. Hukua hadi kufikia urefu wa inchi 3 kabla ya kutafuta tawi dogo ambapo huanza mchakato wa siku 3 wa kujizungusha na kujifunga kwenye kope la hariri zuri. Kwa kweli, ukishafunguliwa, ule uzi wa hariri wa kokoni moja unaweza kuwa na urefu wa zaidi ya yadi 1000. Sasa, kabla ya kipepeo kutoka, makope hukusanywa na kutumbukizwa kwenye maji yanayochemka ambapo uzi wa hariri huanza kujifungua wenyewe moja kwa moja. Kulingana na hadithi ya Kichina, uzi wa kwanza wa hariri uligunduliwa wakati malkia mmoja wa Kichina alipokuwa ameketi chini ya mti wa mulberry na kokonya ikaanguka kwenye chai yake ya moto, na akaona jinsi ule uzi imara na laini, nyuzi za ile kokonya zilianza kujifungua. Basi mchakato wa kufuga funza wa hariri na kuendeleza matumizi ya hariri katika ususi ulianza kweli nchini China miaka 2000 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Wachina hatimaye wangefuga funza wa hariri na kuuza ile kitambaa kizuri cha hariri kwa ulimwengu wote uliokuwa ukijulikana. Sasa hatari kubwa niliyojifunza kuhusu biashara ya hariri ni pale kipepeo aliye ndani ya kokonya anapofanikiwa kutoka kabla kokonya haijavunwa. Ingekuwa hivyo, ingeacha nyuzi zilizokatika ambazo haziwezi kutumika kwenye sekta hiyo. Hivyo ili kuwazuia vipepeo wasikue kabisa katika mchakato wao wa kubadilika, wakulima wa hariri hupasha kokonya kwa hewa ya joto mara kwa mara. Na kwa sababu yoyote ile, faraja na joto linalotolewa na mvuke huo kwa kweli hukwamisha mchakato wa ukuaji, na yule funza wa hariri hawezi kukua kikamilifu kuwa kipepeo mzima. Anamaliza kusuka kokonya, lakini hawezi kutoka humo. Niliposoma hilo, sikuweza kujizuia kufikiria kuhusu mabadiliko ya muumini. Najiuliza ni Wakristo wangapi hawakui hadi kufikia ukomavu, hawavunji kokonya na kuwa watu wazima waliokomaa katika Kristo. Sasa unawezaje kuvunja kokonya wa aina hii? Basi Mtume Paulo atatumia neno kubadilika, metamorphosis, anapotupatia jibu. Tunarejea tena kwenye Warumi 12 sasa, na tuko kwenye mstari wa 2 ambapo Paulo anaandika, msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Sasa katika jibu hili fupi lililoongozwa na Roho, Paulo anatupatia amri ya kukataza, amri ya kuhimiza na mpango wa utekelezaji. Hii hapa amri ya kukataza: msifuatishe namna ya dunia hii. Lugha ya asili hapa, ikiwa na amri ya sasa ya upokezi, inaweza kutafsiriwa moja kwa moja kama acheni dunia iwaumbe kwa mfano wake. Tungeisema hivi, usiruhusu dunia ikubane na kukufinyanga kwa mfano wake. Inaonekana kwamba baadhi ya waumini hapa Roma walikuwa wanabanwa na kufinyangwa na mfumo wa dola ya Kirumi. Kwa kweli, neno ambalo Paulo ametumia kwa ajili ya dunia, aion, linaweza kutafsiriwa kama enzi au kizazi hiki cha sasa. Hivyo Paulo anatueleza tusikubali kushinikizwa kufikiri, kuzungumza, kuvaa na kutenda kama kizazi chetu cha sasa, yaani dunia inayotuzunguka. Ujumbe kwetu ni kufikiri kwa uhuru na kupinga mtindo wa maisha na mawazo wa dunia. Na hebu nikwambie, hilo ni rahisi kusema kuliko kutenda, sivyo? Kwa asili sisi ni wafuasi. Sisi ni waigizaji, tunataka tuendane na wengine. Na tangu darasa la kwanza ulitaka viatu ambavyo marafiki zako walivaa na boksi la chakula walilobeba, na hiyo tamaa haikomi darasa la kwanza. Hivyo basi, amri ya kukataza kutoka kwa Paulo hapa ni msifuate umbo la enzi hii. Sasa hapa kuna amri chanya, bali mgeuzwe. Neno kugeuzwa limetokana na neno la Kigiriki metamorpho, ambalo linamaanisha kubadilika kutoka umbo moja kwenda jingine. Neno hili linatupatia neno letu metamorphosis, ambalo tunalitumia kurejelea mchakato ule ambao funza wa hariri hubadilika na kuwa vipepeo wakubwa.
Ni mchakato wa kutoka utotoni hadi ukomavu. Sasa jambo la kuvutia ni kwamba Paulo anatupa amri ya kugeuzwa, lakini anatumia sauti ya kupokea ambayo inamaanisha Paulo hamwamuru muumini ajibadilishe mwenyewe, unajua, aanze tu kujitahidi sana, bali abadilishwe. Kwa maneno mengine, itahitaji kitu kingine, mtu mwingine kutubadilisha kweli. Kwa hiyo hatuamuzi tu kubadilishwa kwa kujitahidi zaidi. Kuna wakala fulani anayefanya kazi katika maisha yetu ambaye anatubadilisha. Na huyo wakala ni nani? Ni nani anayefanya kazi ndani yetu? Sasa Paulo anajibu katika barua yake kwa Timotheo kwa kuandika hivi: jifunze katika maneno ya imani na mafundisho mema ambayo umefuata. Usijihusishe na hadithi zisizo na heshima na upuuzi. Badala yake, jifunze mwenyewe kwa ajili ya utauwa. Hii inatuambia kwamba wakala wa mabadiliko katika maisha yetu ni neno la Mungu. Sasa hatujaribu kubadilishwa. Tunajifundisha ili tubadilishwe. Kwa maneno mengine, hatujaribu kuwa wacha Mungu. Tunajifundisha kwa ajili ya utauwa kwa kuwa katika neno la Mungu. Kwa kweli, neno la Kigiriki ambalo Paulo anatumia hapa kwa ajili ya kujifunza ni gimnazo, ambalo limetupatia neno letu la kisasa la ukumbi wa mazoezi, gymnasium. Hivyo Paulo anasema kwa ufanisi kwa Timotheo, kama unataka kuwa katika hali nzuri kiroho, ingia kwenye ukumbi wa mazoezi wa neno la Mungu na ufanye mazoezi. Unataka kuwa mtu wa Mungu? Kocha wako wa mazoezi ni neno la Mungu. Jikabidhi mikononi mwake na matokeo yatakuwa tabia ya kiungu. Sasa tunawezaje kujikomboa kutoka kwenye kokononi na kubadilika kuwa mtu mzima aliyekomaa? Kwanza, hapa ndipo tunapoambiwa tusifanye au tusivyopaswa kuwa. Hatupaswi kubanwa na kufinyangwa na mtazamo na matendo ya dunia hii. Na sasa hiki ndicho tunachopaswa kufanya. Tunapaswa kuruhusu neno la Mungu lifanye kazi ndani yetu, likitujengea tabia ya kiungu. Sasa pamoja na hayo, Paulo anatupatia mpango wa utekelezaji. Tunawezaje kubadilishwa? Tufanye nini? Basi jibu ni hili: kwa kufanya upya kwa nia zenu. Kufanya upya nia yako, mwandishi mmoja aliandika, ni kama kufuta mafaili ya zamani kwenye kompyuta, yaani kuyafuta kabisa na kupakia mafaili mapya kutoka kwenye maandiko. Na hayo mafaili mapya yanatumiwa na Roho Mtakatifu kubadilisha upya akili zetu. Jukumu lako la moja kwa moja ni kuwa mwanafunzi wa neno la Mungu. Hiyo inamaanisha Mungu hatakufumbulia Biblia yako asubuhi, hatajisomea kwa niaba yako. Hataweka maandiko moyoni mwako kwa niaba yako. Hiyo ni sehemu yako. Na unapofanya sehemu yako, Mungu hutumia taarifa ya neno ndani yako kufanya kazi ya kubadilisha akili na moyo wako. Hebu niweke hivi. Utabadilishwa kama haupati maarifa kutoka kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo unapopata maarifa kutoka kwenye neno la Mungu, unapinga mtaala wa mitazamo ya dunia, unapinga shinikizo la marafiki linalotoka kwa watu waliokuzunguka. Unaona, unapoongozwa na neno, utalindwa dhidi ya dunia. Nakumbuka kusoma kuhusu mwanafunzi wa shule ya sekondari aliyefahamu kwamba shinikizo la marafiki linaweza kufanya kazi pande zote mbili. Alikuwa kwenye meli ya kitalii ya Karibiani pamoja na darasa lake. Usiku mmoja, marafiki zake walijaribu kumshawishi aingie kwenye baa ya meli, lakini Chad, ambaye mama yake alikuwa mlevi, alikuwa ameazimia kutokunywa pombe kabisa. Alikuwa muumini na alikuwa ameimarisha akili yake kwa maandiko kwa kukariri mistari kutoka Mithali kuhusu madhara ya unywaji pombe kupita kiasi. Hivyo aliwaeleza marafiki zake kwamba uraibu ulikuwa kwenye familia yao, na akasema, nimejifunza kutoka kwenye Biblia kwamba divai ni mdhihaki, kileo ni mtafaruku, na yeyote anayeongozwa nacho si mwenye hekima. Mithali 20 mstari wa 1. Basi wakamjibu, acha hizo Chad. Unajua, kinywaji kimoja tu hakitamdhuru mtu yeyote. Naye akawajibu tena kwa andiko, usiangalie divai yang'aapo, yang'aapo kikombeni na kushuka taratibu. Mwishowe huuma kama nyoka.
Mithali 23 mistari ya 31 hadi 32. Basi marafiki zake wakakasirika na wakamshutumu kwa kuwadharau. Kwa utulivu akasema, zaidi akijisemea mwenyewe kuliko kwao. Mithali nyingine: wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Mithali 1 mstari wa 10. Hebu niwaambie, huyo ni kijana ambaye yuko katika mchakato wa kubadilishwa kwa kusema hapana kwa dunia na ndiyo kwa neno. Anakuwa. Anaanza kutanua mabawa yake katika uhuru wa kiroho na msimamo wa kumcha Mungu. Anahama kutoka utoto hadi ukomavu. Lakini pamoja na hayo, hatuna wakati wa leo. Hata tutakapoanza tena safari yetu ya hekima, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.